Hapa hata sielewi nafanya nini. Nimekuja kwako kwa sababu ya rafiki yangu, unajua utanishauri. Alafu nahisi kabisa ndoa yangu ndio inakwenda kufa. Sijui hilo nitaishi vipi. Nikirudi pale nyumbani niko hatarini ndugu yangu. Lady ended. Nisaidie bwana, nishauri kitu.
Ah, kusema ukweli bwana, wewe umepata mwanamke, hiyo ni bahati. Ni watu wachache ambao wanapata wanawake wa design hiyo. Wewe naye umo ndugu yangu. Huyo mwanamke anafanya hayo yote kwa sababu anakupenda. Angekuwa hakupendi asingefanya hivyo vitu. Lakini yote ni mapenzi yake, yanaitwa mahabati, mapenzi yaliyopitiliza. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli bwana, ndugu yangu, mpaka nakuonea fihi gere donge limenikaa. Ningepata mwanamke wa hivyo mimi, yani kiukweli ningenenepa zaidi hapa. Huu msuli ningekuwa sifungi mara mbili, yani ningekuwa nikiingia chap nimeenea humo humo, nimetoshea. We mke una haya bwana.
Akili zako ziko sawa mzee? Eh? Mimi nakwambia jambo ambalo linanikuta, eti unaniambia mwanamke anakupenda, kuna matatizo. Mwanamke yule anaweza akanifanya kitu chochote, nikienda kulala nimepigwa biso la kolomelo, mimi nimekufa wote, niona wapi tena mimi? Mbona unishauri vitu vya maana bana?
Hawezi kukupiga bisu la koromero, huyo anakupenda kweli. Hayo yanaitwa mahabati, hayo ni mapenzi yaliyopitiliza. Mungu jamani, kweli anampa amtakaye. Mimi ningeipata hiyo bahati hiyo, wala nisingekuwa napita pita kutangaza kwa washikaji. Si mapenzi tu, vitu vya kawaida, huo ni wivu. Yaani mimi cha kukushauri hapo wewe sasa hivi usiende kumwambia mtu yoyote. Wewe rudi nyumbani, kaa kibarazani pale, mke wako atakuja, atalalamika lalamika, ataisha, mnaingia zenu ndani, mnalala. Ndo mambo ya mapenzi yanavyoisha. Kesi za wivu zinaishaga usiku tu, asubuhi mkiamka mnakuwa wapya. Wewe unalalamika lalamika nini? Mbona uko mjinga wewe?
Kama jeu, unajua mimi nimekuchukulia kama rafiki yangu, nimekuweka nafasi kubwa sana. Sawa? Nikategemea utaniambia bwana sikiliza, kwa sababu leo tatizo limeshatokea, utulie hapa siku mbili tatu, mimi niende nikazungumzie naye kule tuweke sawa, alafu urudi. Jambo la kawaida. Wewe unakuja unaniambia eti oh anakupa ndio nini sasa?
Wewe unaonewa wivu?
Wewe achana na mimi bwana.
Eh?
Wewe jinsi unavyokuwa na akili yako haiko sawa. Urafiki mimi na wewe hakuna. Fanya mambo yako, niache na mimi nifanye mambo yangu.
Eh?
Achana na mimi, na kuanzia leo hutaona nakuja kukuuliza kitu chochote.
Ah.
Mzee, wewe chizi.
Yani kusema ukweli katika hali hiyo ni bora usije kuniuliza kitu chochote kwa sababu unaniuzi. Mimi hayo ndo maisha ninayoyataka. Mimi nataka kuonewa wivu. Wewe unakuja utaki, unaona kama unakosewa. Wewe chizi nini wewe?
Hii jamani ili jeu.
Wewe ndo jeu.
Ah.
Wewe una akili wewe?
Wewe achana na mimi.
Wewe pia achana na mimi bwana.
Wewe achana na mimi kabisa.
Haya na urafiki na ufe sio mshikaji wangu.
Ufe.
Poa.
Kausike kokote.
Baridi barafu.
Poa.
Ya bwana, baridi barafu. Oya wewe. Ila jamani, kuna watu wengine wanapata wanawake safi kabisa. Wewe mwanamke kama huyo anakuonea wivu, si ndo raha hiyo? Mwanamke anahangaika, unaona kabisa kwamba huyu huba limemjaa. Mungu bwana, angaliaga basi na wewe muda mwingine mimi nataka bwana mke wangu awe kama hivyo. Mi mke wangu angekuwa kama hivyo si ningefurahi. Jiki langu baridi, halina hata wivu. Nakupigia simu hupokei. Haya muda mwingine haya nikipata nafasi na kuandikia meseji ndefu kama waraka, alafu wewe unakuja unanitumia kiji message unajibu pi. Ndo adabu gani hiyo?
Nisikize Mkojani nikwambie. Kila siku nakwambia we ni mume wa mtu na una mkeo, na mimi namuogopa mke wako.
Unamwogopa mke wangu atajua? Haya ni mambo ya siri bwana. Haya ni mambo ya mimi na wewe. Mke wangu hawezi kujua. Wewe ukinikubalia nitakachokifanya na kukodishia kiji upande. Tunatafuta sehemu kuna upande, ule upande na kuwekea full furniture. Ushanielewa? Ni vitu vya mimi na wewe. Alafu wanawake msichojua ni kitu kimoja. Ukitongozwa na mume wa mtu, yani wewe ndio utapiga hela kuliko mke wangu nyumbani. Yani wewe itakuwa kile utakachokitaka mie haya, huna baya juu juu, utakuwa huna baya. Wewe ni hela tu, ni utamu utamu, unapiga hela. Hebu nikubalie bwana, au sina mvuto?
Tuseme nimekukubalia. Siku mkeo anajua. Inakuwaje?
Anajuaje? Maana kama sina mvuto uniambie na mimi niingie gym, nianze kujichora chora nini, niweke matatu, nitengeneze six pack na mimi nionekane handsome boy. Kama nifuge marasta nifuge, kama sina mvuto niambie bwana. Maana kenye mademo mna jamani. Noksi.
Binti ujambo?
Sijambo.
Sijambo.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Shikamoo mume wangu.
Sawa, marhaba.
Asa mbona mmesimama juani jamani, majasho yanatoka. Na hii kofia vipi? Wakati unavaa ukuiona kweli?
Kiza kichwa vibaya kikaingia kwa pembeni.
Pole mume wangu.
Haya, asante.
Mzima?
Ni mzima tu.
Sasa mimi wakati nimemaliza kufua zile nguo pale nyumbani, nimechelewa kwenda sokoni leo. Yaani hivi unavyoniona mimi ndo naenda sokoni. Kwa hiyo wewe ongea hapa na binti vizuri, hakuna shida kabisa. Huo muda ambao utatumia kuongea naye, na mimi naamini nitakuwa nimeshaenda sokoni, nimerudi, nimepika yale masotojo yako ya kila siku unayopenda. Na kitu kingine, mngetafuta kivuli bwana. Si unajua unaoma eh? Mngetafuta kivuli vizuri, mkakaa vizuri, mkaongea maneno yenu yote mpaka yaishe. Na huo muda na mimi nitakuwa nimeshamaliza kupika. Binti, kuwa huru eh? Samahani mwaya, nilikuwa tu napita nikaona niwasalimie. Sawa mume wangu eh?
Sawa.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Binti, kuwa huru eh?
Haya.
Haya sawa. Basi sawa mume wangu, acha mimi niende sokoni.
Haya mke wangu.
Haya sawa, pole.
Haya, asante.
Ila jua kali, tafuteni kimvuli eh.
Haya.
Haya sawa jamani, nilikuwepo. Haya.
Wewe, hebu jikatae haraka haraka, huyo anaweza akarudi hata na visu huyo. Hana wima wowote. Huyu binti ni wa vipi huyu? Huyu ananiletea yale mambo umelala alafu unaona choo ndotoni. Usikitumie, ni noma. Karne hii ya Instagram. Mtu anakukuta barabarani na kijidemu, alafu anakuacha, anakupa maneno mazuri, anakuparapata. Hata hiyo enzi ya mitume na wasiwasi. Watu hivi walikuwa hawapo. Haya ni mambo ya ajabu haya. Ili tego huyu kuna uwezekano anaweza akaenda huko alafu akaja.
Zatoka jana. Mwenzako jana nilikamatwa na polisi. Nimelala huko ndo nimetoka saizi asubuhi. Nimesaidiwa na yule mzee wa chini pale anaitwa Mzee Malima. Ndo amenisaidia nimetoka kwa zamana ya shilingi 12,000. Ungenikosa mimi mke wangu.
Umemaliza? Unajua umefanya kitu cha ajabu sana. Yaani ni jinsi gani umedhihirisha kwamba mimi si lolote kwako. Wanandoa wanagombana, wanafumaniana, ni vitu vya kawaida, labda ni mistake imetokea. Lakini umeonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mimi, na ndio maana ukabaki. Si basi hata ungerudi, tungeongea ingeisha. Kwa hiyo yeye ndo ni wa maana sana kwako, si ndio? Kwa hiyo mimi nakupenda sana, si ndio? Nakukera, nakuonea wivu sana, si ndio? Unashindwa kufanya mambo yako. Naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi nikishika simu yako au nikikuuliza chochote, basi labda nizini na babangu. Kuwa free. Unachokiona sahihi kwako, naomba fanya. Nadhani tumeelewana. Narudia tena, ukiona mimi nimeshika simu yako au kukuuliza kitu chochote, kukuonea wivu, basi mbingu ishuke. Sitoshika simu yako, sitokuuliza chochote. Wewe ni kidume. Afu nimekumbuka, njoo kumzinifu mara moja. Sawa? Ingia.
Tena simu. Usipige simu mpaka nikutafute mimi bwana. Mbona uko na haraka hivyo na wewe? Mpaka nikutafute mimi, ngoja mabalaa yaisha, sawa?